Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amefika katika soko la Feri lililopo Magogoni, Dar es Salaam, akikabidhi tani 50 za samaki wasiolengwa. Ametoa maagizo yafuatayo.
Leseni inaeleza wanapaswa wavue samaki aina ya jodari, lakini wale jodari katika maji hawasafiri wao peke yao, wapo na samaki wengine wanaosafiri nao. Lakini leseni kwa mujibu wa sheria inawaelekeza wavue jodari pekee. Ikiwa atapata changu, akipata kibua, akipata chewa, akipata kolekole ama samaki mwingine yeyote nje ya jodari, siyo haki yake, inapaswa aturudishie. Na ndio maana leo kampuni ambalo lilichukua leseni kwetu, kampuni la Albakora, limeturudishia samaki wetu tani 50. Kwa hivyo nawapongeza sana Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu. Nini kinafanywa mara baada ya kupatikana kwa samaki hao? Utaratibu wa kisheria, wakishakuwa wamepatikana, mamlaka yetu ya uvuvi wa Bahari Kuu inautangazia umma ya kwamba tunao samaki. Na kwa hivyo wanashindana wafanyabiashara mbalimbali ili waweze kuwanunua. Kisha wakisha wanunua, zile pesa zinazonunua wale samaki zinaingia katika mfuko wa serikali, ni chanzo cha mapato cha serikali yetu. Sasa leo nimeambiwa yalikuwepo makampuni zaidi ya 30 yaliyojitokeza kwa ajili ya kuonesha nia ya kununua samaki hawa. Na katika hayo makampuni zaidi ya 30, kampuni moja ndiyo limeshinda tenda ya kununua samaki hao, na kampuni hili ni la wazalendo wa hapa hapa nyumbani. Hongereni wale ambao mmeshinda tenda hiyo. Nini kitafuata mara baada ya kushinda na leo kukabidhiwa samaki hawa? Ninafahamu ya kwamba sasa samaki walioshinda tenda ile, kampuni hilo la ProLife ni mali yao, lakini ninafahamu pia hawana mahala pengine pa kuwapeleka isipokuwa wawauzie Watanzania ili tuweze kupata kitoweo hiki kwa bei nafuu, na ikiwezekana ProLife njoeni muwauzie wachuuzi wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo walioko mitaani Gongo la Mboto, Mbagala, Buguruni, Kawe na sehemu zingine mbalimbali za mji wetu wa Dar es Salaam, na ikiwezekana nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Ninazo taarifa ya kwamba wanapopatikana samaki hawa, wanapokuja kuletwa katika minada hapa, huleta unafuu mkubwa sana kwa wachuuzi wa samaki na watu mbalimbali wanaoshughulika na biashara hii ya samaki katika soko hili la kimataifa la Feri. Kwa hivyo ni matarajio yangu na ninyi hamtauza kwa bei ya tamaa, mtauza kwa bei ambayo itawasaidia wachuuzi wadogo wadogo, wake kwa waume, waweze kupata unafuu, lakini ikiwezekana pia kiwe ni chanzo cha kwenda kuleta unafuu upatikanaji wa kitoweo huko mitaani. Ninashukuru sana mamlaka yetu ya uvuvi wa Bahari Kuu.
Mwisho, ndugu zangu wavuvi mlioko hapa, ninazo taarifa ya kwamba wale jamaa wanaofanya uvuvi haramu wa kutumia mabomu wamerejea tena na wanafanya pasipo na uoga. Nataka niwaambie ya kwamba tuko macho, tumepata taarifa hizi, wakae chonjo. Hatuko tayari mtu yeyote kuharibu rasilimali za taifa letu kwa maslahi ya kwake yeye binafsi, kwa kutaka utajiri wa haraka, anufaike yeye bila ya kujali kwamba mali hiyo anayoiharibu ni mali ya kuwafaa Watanzania wa leo na hata wale wa kesho. Kama wapo hapa waambieni, kama hawapo wafikishieni ujumbe. Wameanza, sisi tutamaliza. Hatutawavumilia kwa namna yoyote ile. Na kama uko hapa, ni vyema ukaacha hilo jambo mara moja.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi na tutahakikisha tunayafanyia kazi maagizo hayo kwa kuwauzia walengwa na kuwauzia kwa bei ambazo ni nafuu, zitafanya basi hata huko mtaani kweli kionekane kuna kitu kimeingia. Moja ya changamoto ya hapa, kuna kipindi hasa hichi ambacho tunakiendea kidogo kuna hali ya upepo, samaki hawapatikani. Kwa hiyo ujio huu na wenyewe tunashukuru umekuja wakati sahihi, kwa maana kwamba kipindi ambacho samaki wavuvi wa kawaida wanakosa, basi kuna hawa samaki ambao wametoka bahari kuu watakuwa wanapatikana na kwa bei ambayo watu wengi wanaweza kumudu.